Tulipokuwa tunaakhirisha darasa letu kwa mapumziko ya wiki, tulikuwa bado tunaendelea katika surati Yunus na tulisimama katika aya ya 64, aya iliyotokana na maelezo ya 62. Anasema subhanahu wa ta'ala, ala, zindukeni, inna awliya Allahi, hakika ya wapenzi wa Allah, wapenzi wake Allah, hakika ya wapenzi wake Allah, la khawfun alaihim, wapenzi wa Allah hawatakuwa na hofu juu lao, si katika dunia yao hawatakuwa na hofu, si katika kuvuliwa roho kwao hawatakuwa na hofu, watakapolazwa katika miana ndani yao hawatakuwa na hofu, hata ile yaumul fazail akbar bado wao hawatakuwa na hofu, kwa sababu wao auliyaullah, ni wapenzi wa Allah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatumia harfu hii ya ala, zindukeni, harfu tambihi, inna auliya Allah, hakika ya wapenzi wa Allah, la khawfun alaihim. Tafsiri nyingine waweza ukapita, hawana sababu ya kuwa na hofu. Kwa nini wawe na hofu wapenzi wa Allah? Kitu gani kitakachowafanya wao kuwa na hofu? Ala inna awliya Allahi, hakika ya wapenzi wa Allah, la khawfun alaihim, hawana sababu ya kuwa na hofu juu lao. Waogope nini? Wala hum yahzanun, na wala hawana sababu ya wao kwamba watahuzunika, hakuna sababu hiyo. Kwa hivyo la khawfun alaihim, hawana hofu juu lao, wala hum yahzanuna, wala hawatahuzunika. Hawa ni watu maalum, watu hao wanaitwa auliya Allah, wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Wapenzi wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amewabainisha. Kama unataka kuwajua ili na wewe ujipinde uwe miongoni mwao, Allah anawapambanua wajulikane. Alladhina amanu, ni wale walioamini imani ya kweli, sio wanaoshinda toka asubuhi mpaka saa 12 viwanjani. Alladhina amanu, kuna watu dhuhuri zinawapita, la asiri hawakuswali, wanalalamika kama wamefiliwa na baba zao. Hawa watu sio auliya Allah. Hawa ni lazima wawe na hofu hata timu zao zikifungwa, kwa sababu sio auliya Allah. Mwenyezi Mungu anawabainisha auliya Allah. Tafuta nafasi na wewe upenye katika eneo hilo. Anasema Mwenyezi Mungu, alladhina amanu, ni wale walioamini imani ya kweli, wakamtambua Allah kwa vile anavyostahiki Allah, wakamwabudu Allah vile alivyoagiza Allah, wakayaepuka makatazo ya Allah kama alivyokataza mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Humul ladhina amanu wakanu, na wakawa hao ladhina amanu yattaquna, wanaishi wakiwa na hofu katika dunia. Na Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake anasema kwamba Mwenyezi Mungu hatokusanya hofu mbili kwa mja wake mmoja, kwamba duniani awe na hofu alafu siku ya Kiyama akawe na hofu.
Ukiwa na hofu katika maisha yako ya dunia ya kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hutokuwa na hofu wakati wa kukutana na Allah. Lakini kama leo unaishi bila ya kujali, bila ya kuwa na hofu, unajifanya hamnazo, unajifanya huna adabu, unajifanya umejiumba mwenyewe, unajifanya una nafasi, huogopi, wewe ndio mwenye amri, ukawa hujali wala hubali. Elewa wewe utakuwa na hofu kila wakati. Kama una pesa utatafuta mabausa wakulinde. Kule kulindwa na mabausa, ile maana yake ni hofu. Shafahamu eh? Mtume sallama alikuwa na maadui kila upande, lakini alikuwa anawaambia masahaba, khallu dhahari, acheni msikae nyuma yangu kunilinda. Tunafahamiana. Lakini kama humuogopi Mungu, utamuogopa mpaka mbu, ukamtafutie madawa na madawa na madawa ili usipate kuumwa na mbu, kwa sababu unaogopa malaria. Shafahamu? Kwa sababu hukumuogopa aliyemuumba mbu. Ukimuogopa aliyemuumba mbu, Mwenyezi Mungu atamsalitisha mbu asikudhuru. Watu waliwashika mikono simba, watu waliwaamrisha simba, pita, ondoka, tunataka tupite, na wakaondoka wakatii, kwa sababu simba ni makhaluku wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wapenzi wa Mwenyezi Mungu wanapolitaka lao kwa Allah, Mungu anawapa. Lakini maadamu haogopwi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaogopa kila kitu, mpaka kivuli chako utakiogopa. Leo ziangalie nyumba zetu, umeme uliomo ndani ya nyumba wenyewe ni hatari, eh? Lakini tumeona bado tutafute ulinzi tena wa moto. Nyumba zetu zote zimejengewa waya kule za umeme, umefahamu? Kubwa utakaloambiwa nyumba inalindwa na umeme huo. Umeme unakulinda wewe, wewe mwenyewe uko hatarini na huo umeme, ushafahamu? Lakini ni kwa sababu gani hatumuogopi Mwenyezi Mungu? Tunaogopa kila kitu, mpaka Mtume ametukataza sisi au ametuelekeza wakati wa kulala moto tuzime. Sisi wakati wa kulala ndio moto tunawasha. Hebu niambie, ikitokea pale tuje kuchukua nini? Tusome hitima hapo hapo au tuje kuchukua nini? Tunafahamiana. Allah tabaraka wa taala anawazungumza auliyaahu. Man humu auliyaullah, ni wakina nani? Alladhina amanu. Penya hapo Muislamu mwenzangu, alladhina amanu, wale walioamini, wakanu, wakawa katika maisha yao, kama tulivyosema wiki iliyopita, hii kana ya istimrari. Wakanu, wakawa katika mzunguko wa maisha yao, wakiwa kazini wakanu, wakiwa safarini wakanu, wakiwa jeshini wakanu, wakiwa polisini wakanu, wakiwa madarakani wakanu, wakawa wafanyabiashara wakanu, sehemu zote hizo wakanu yattaqun, wakawa wanaishi na khaufu ya Mwenyezi Mungu katika maeneo yote hayo. Usifikiri Mwenyezi Mungu anaogopwa baada ya kuvua uniform zako. Mwenyezi Mungu kwa kupitia mtume wake anasema ittaqillaha haithuma, popote ulipo, ukiwa kazini, ukiwa nyumbani, ukiwa safarini, ukiwa katika cheo, ukiwa na mapesa, haithuma kunta, au unaweza ukasema mahama kunta, vyovyote utakavyokuwa umuogope Mwenyezi Mungu.
Tayib, wakanu yattaquna, wakawa wanaishi na hofu ya Mwenyezi Mungu. Tumezungumza mara nyingi kuhusu neno takwa. Tafsiri ya wanawazuoni wanasema ni maneno mawili tu: takwa, kutekeleza amri za Allah; takwa, kuyaepuka makatazo ya Allah. Na ibada ngumu yenye maksi kubwa ni kuyaepuka makatazo ya Allah, na ndiyo ibada inayotushinda. Kuingia msikitini tunaingia wengi, lakini tukitoka tunakwanga. Kuingia msikitini tunaingia wengi, lakini tunakitoka tuna vibanda vingine sio kwa wake zetu. Kuingia msikitini tunaingia wengi, lakini tukishakuvaa sare zetu tunatandika watu. Kwa hivyo hofu ya Mwenyezi Mungu hasa iwe kuyaogopa makatazo yake Allah. Kuswali ni rahisi sana, kufunga ni rahisi sana, kuhiji ni rahisi sana, lakini kuacha kusema uongo, kuacha kusengenya, kuacha kugombanisha watu, kuacha kuchukua mali isiyokuwa ya kwako, hizo ndiyo ibada nzito na ndiyo zenye maksi kubwa mno. Inna lilmuttaqina mafaza. Wacha Mungu ndio peke yao Mungu ametangaza ndio waliofanikiwa. Kwa hivyo anawaelezea sifa zao wapenzi wake Allah subhana, akasema lahumul bushra, hao wameshathibitikiwa na habari njema. Tulisoma katika At-Tauba, yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan. Hawa Mungu anawapa habari njema hata kabla hawajafa. Anawapa habari njema ya nini? Birahmatin minhu, kwamba watapata rehma zinazotoka kwake, wa ridwan, na watapata radhi zake, wa jannatun, watapata na neema na mabustani lahum fiha, kuna neema na ukazi wa milele. Auliyaullahi hao tukaambizana katika wiki ile iliyopita, kila mmoja akajisachi ili tusiwasome hawa watu tukawaacha wakenda zao peke yao. Angalia wale ashabul kahfi, yule mbwa alipogundua hawa watu wamesimama katika haki, alifanya nini? Aliwafata ashabul kahfi. Wanasema wako wangapi? Wako watatu, wanne wao nani? Mpaka mbwa katajwa katika Qur'ani kwa sababu aliwafata watu gani? Watu wema. Na sisi watu wema kama hawa tusiwaache wakapita peke yao, na sisi tuige nyendeno zao, tuyafate matendo yao, tufanye kama walivyofanya wao, huenda na sisi tukajinadi saada mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuwafiki walipofika wao, lakini kwa sababu mbwa aliingizwa katika hisabu, akasema walikuwa watu watatu na mbwa alikuwa wanne. Hata kama hakuwa binadamu, lakini alikuwa wangapi? Si alikuwa katika wale wale, au sio? Tayib, lahumul bushra. Mwenyezi Mungu anatangaza hawa wapenzi wa Allah wao wamethibitikiwa na bishara njema fil hayati dunia, katika maisha ya dunia. Wanasema baadhi ya wafasiri kuwa na bishara njema katika uhai wa dunia, ukiota ndoto zako zinakuwa za kweli. Huoti zile ndoto mara umeingia kisimani, mara unamezwa na chura, ndoto zile wewe hutoota. Utaota ndoto, ukiota inakuwa ya kweli. Ndio bishara. Wanawazuoni wengine wanasema bishara kwa hawa auliyaullahi hapa duniani kupata nafasi hiyo ya kuwa na ndoto njema.
Tumefahamiana? Fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala anawaondoa wasiwasi wapenzi wake, na wapenzi wake hawana wasiwasi, ndio maana wakamuamini, wakayaepuka makatazo yake, wakatekeleza amri zake, hawana wasiwasi, bali Allah anatilia mkazo tu, anasema la tabdila likalimati llah. Haya ni maneno ya Mungu, na maneno ya Mungu hakuna manake, hakuna hilo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ajute ile ahadi zilikuwa kubwa kubwa, ushafahamu siwezi kuzitekeleza. La tabdila likalimati llah, hakuna kubadilishwa maneno ya Allah. Haya ni maneno ya Allah na huu ni uhakika, na wala usiwe na shaka. Tunakwenda pamoja eh? Dhalika huwa alfawzul adhim. Kama kuna watu wametangaza kufanikiwa katika dunia, Mwenyezi Mungu anasema mafanikio hayo wanayojitangazia watu siyo ya maana chochote. Mafanikio ya kweli ni haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoyatangaza kwa wale auliyauhu alladhina amanu wa kanu yattaqun, ambao Mwenyezi Mungu anasema lahumul bushra, hawa ndio watu waliofanikiwa. Allahumma ya Rabbi birahmatika ja'alna minal faizina ya Allah, ja'alna minal faizina ya Allah fawzan adhima fi dunya wal akhirah. Dhalika huwa alfawzul adhim. Allah anasema huko ndiko kufanikiwa kukubwa. Tulikuwa katika swala ya Ijumaa wiki iliyopita, kwa maana ya Ijumaa ya jana Tulikuwa katika Ijumaa ya jana. Shekhe wetu aliyotusomea hutuba aliturejesha katika tarehe 13, tarehe 13 ya Januari 2025, 2025, namna tulivyokuwa na harakati ya kuwapeleka watoto katika maskuli, na hasa zile skuli zinazopelekwa na watu wenye akili zao, watu waliokuwa mifuko yao imejaa. Namna gani waliwapeleka watoto wao katika maskuli ya pesa. Mwenye kupeleka mtoto wake katika ule muhula wa kwanza 700,000, mwenye muhula wa kwanza 800,000, mwenye muhula wa kwanza 900,000, mwenye muhula wa kwanza milioni nzima. Watu wote tuliamanika, hata wale waliowapeleka watoto wao muhula wa kwanza wa kuandikwa 20,000, lakini sote tuliamanika kuwapeleka watoto wetu huko kwa ajili ya kuwaanzishia watoto wetu safari ya maisha yao. Na wengine tulichukua na simu zetu, tulipofika katika mageti tukapiga picha na watoto wetu, ili mtoto wako atakapomaliza digirii ya kwanza au atakapokuwa amemaliza shahada yake ya udokta, unamuonyesha, baba, hii ndiyo picha niliyokupeleka siku ya kwanza ukienda Nasar, ulikuwa hivi na mimi nilikuwa hivi, nikikujengea msingi wa maisha yako. Suala linakuja, upande huo tulijitolea katika kiwango hicho. Je, katika upande wa dini yetu